Bwana, kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume we, niko tayari, oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda.
Wow. Wow. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika?
Karibu. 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 Amina. Amen.
Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika.
Salama.
Salama, shikamoo.
Pole safari.
Jambo jambo.
Marhaba. Jambo sana.
Jambo, asante.
Karibu. Twendeni kutumika.
Karibu mama yetu. Karibu, karibu, karibia mama yetu.
Agizo lake Yesu kote ulimwenguni, na wale wenye dhambi wapate kuokoka na kutubu dhambi.
Nafurahia kukuona karibu tafadhali.
Nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda, nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini.
Naam, wapendwa watazamaji wa kipindi cha Robert TV, anayesema nanyi ni Bishop Robert. Hatimaye nimeingia Dayton, Ohio.
The current local time is now 2:30 p.m.
Na kama unavyoona sasa hivi ni saa 8 mchana saa za huku. Huko nyumbani itakuwa saa 12 au saa 2 usiku au saa 3, lakini hapa ni saa 8 mchana, jua kali kabisa. Na niwashukuru sana wale walioniombea kutoka sehemu zote duniani. Mungu awabariki sana, Kenya, Dubai, Australia, UK na sehemu zingine na USA, labda huko Buffalo, labda huko wapi, huko Idaho. Bishop tayari yuko hapa, nimeshaingia Amerika na tayari kwa kuanza kazi siku ya Mungu na siku ya sita, siku ya sita na siku ya Mungu, Jumamosi na Jumapili.
Amen. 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 Amen.
Kama unavyoona watendakazi wa Kanani wako hapa tayari.
Amen.
Wanayo furaha kubwa. Piga makofi mbele.
Amen. Amen. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibia kabisa.
Na kwako unanitazama ukiwa Dayton, Ohio ama Kentucky ama ukiwa kule New York, Buffalo, Bishop tayari ameingia Amerika.
Amen. Amen.
Tukutane kwa tarehe ambazo ziko pale.
Yes.
Na mambo ni fire, mambo ni moto.
Amen. Moto.
Amina, amina.
Amen.
Na nichukue nafasi hii tena kumshukuru Bwana, kumshukuru Bwana Yesu, kumshukuru kila mmoja aliyefanya maombi kutoka Afrika na Ulaya na Amerika.
Na Asia pia. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Naye Bishop wa Kanani yuko hapa tayari, anayo machache ya kuzungumza, akukaribishe mahali patakuwa wapi bwana ni Bishop, na shughuli yenyewe ni lini?
Amen, amen. Shalom, shalom ndugu watazamaji, anayesema nanyi ni askofu wa kanisa la Kanani Bible Church, Dayton, Ohio, America. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu kuwakaribisha kila mmoja sehemu zote kutoka state zote 50 za Marekani. Hii ni siku ambayo kabisa sio yako ya kukosa. Kama Biblia inavyosema ya kwamba alipopachagua Bwana elekezeni nyuso zenu. Yesu yuko Kanani, Dayton, Ohio. Kwa hiyo wewe ambao una magonjwa, una mashida mbalimbali, hii sio ya kwako ya kukosa. Na pia address, kuna wale ambao wanakuwa na changamoto ya kuandika. Ukiandika tu Canaan Bible Church Dayton, Ohio, moja kwa moja utapata address kwa ujumla. Na kama huwezi kuandika Canaan Bible Church Dayton, Ohio, basi andika 2500 West 3rd Street. Zip code yake ni 45417. Nitarudilia tena mwishoni. 2500 West 3rd Street, Dayton, Ohio. Zip code 45417. Asante sana na wakaribisha nyinyi wote. Ziara inaanza moja kwa moja Jumamosi na Jumapili, yani tarehe 17 na 18, na moja kwa moja tuna ingine tarehe 14 na 15 za mwezi wa 9. Karibu sana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante. Bila shaka umemsikia Bishop wetu wa Kanani ni fire, ni moto. Na jukumu lako ni kutokukosa hapa, hususan wewe mkazi wa Dayton, Cleveland, Cincinnati, Columbus na sehemu zingine huko. Tukutane hapa siku ya Mungu, siku ya sita na siku ya Mungu. Bwana awabariki. Bye bye.
Bye. Amen. Amen.